Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump atarajiwa kutangaza iwapo Marekani itatii ahadi ya Paris ya mwaka 2015 ya kupunguza gesi inayosababisha uchafuzi wa hali ya hewa. Libya, taifa lililoporomoka na kiini cha magaidi. Tunakuletea ripoti maalum kuonyesha namna nchi hiyo ilipoishia kuwa ya vurugu tupu. Wanamuziki wawili kutoka Kongo, Afro Fiesta, waishio Afrika Kusini, waibuka na albamu mpya iliyolenga kuzungumzia masuala ya kisiasa zaidi. Katika habari za michezo usiku huu, kisiki kwa Atletico Madrid. Mahakama ya usuluhishi wa michezo yatupilia mbali rufaa ya klabu hiyo ya kupiga adhabu ya kutosajili msimu huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa Marekani kuendelea kuwajibika na kusalia kwenye makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Akizungumza saa chache kabla Rais Trump hajatangaza uamuzi wake, Bwana Guterres ameiambia BBC kuwa hata kama Marekani itajitoa kutoka kwenye makubaliano ya Paris, ni muhimu kwa serikali zingine zote zibakie kwenye makubaliano hayo. Awali, Waziri Mkuu wa China alisema Beijing ina mpango wa kuheshimu makubaliano hayo ya Paris. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ni makaa ya mawe ndiyo sababu inayomkimbiza Donald Trump kukubaliana na mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi duniani. Kabla ya kuchaguliwa, aliahidi ajira kwa wachimba madini wa Marekani.
We're going to cancel.
Tunakwenda kufuta makubaliano ya mkataba wa Paris.
Rais Trump sasa anafuta sheria na kusafisha mitambo ya umeme inayotumia makaa ya mawe. Lakini je, itafanya kazi? Mshauri wake wa uchumi Gary Cohen anasema haitafanya kazi. Anasema makaa ya mawe kwa sasa hayana maana yeyote. Rais Trump hakubaliani naye.
My administration is putting an end to the war on coal.
Utawala wangu unafuta kabisa vita dhidi ya makaa ya mawe.
Na wale waliokubaliana mjini Paris wanawakilisha maoni ya wataalamu ambao yeye anapingana nao. Lakini uwezekano kuwa anaweza kukataa makubaliano ya Paris umepokelewa kwa hisia za kutoridhika na mataifa mengine duniani. Katika kilele cha tamasha la vitabu mpakani mwa Wales, watoto wanajifunza jinsi gani nishati ya jua inabadili maisha vijijini barani Afrika. Rais Trump amefuta ufadhili wa miradi kama hii, anaitanguliza Marekani kwanza.
After years of working together to get a
Baada ya miaka mingi ya kufanya kazi pamoja, nchi zote hatimaye zimefikia makubaliano. Sasa tumejikuta mahala ambapo nchi tajiri kiuchumi duniani inaachana nao. Maskini zaidi ndio watakaoteseka.
Kuunga mkono makubaliano ya Paris inakwenda mbali zaidi ya hema hili. Ikiwa Marekani itajitoa, zitabakia nchi tatu tu ambazo haziwajibiki katika mabadiliko ya tabia nchi duniani: Nicaragua na Syria.
It is obviously a very
Marekani ina uchumi mkubwa duniani, lakini bila kujali uamuzi wa serikali ya Marekani, ni muhimu nchi nyingine zote duniani zisalie kwenye makubaliano haya.
Uchina pamoja na uwekezaji wake mkubwa kwenye nishati mbadala iko tayari kushika usukani duniani katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ikishirikiana na Muungano wa Ulaya. India nayo inasema haitajitoa. Sasa kama alivyoahidi, dunia nzima inasubiri. Katika muda mchache ujao, Rais Trump atatangaza msimamo wa Marekani iwapo itaendelea kuwajibika katika makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi au la. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa basi naungana na Profesa Muhammad Ali Sheikh kwa njia ya Skype, ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar akiwa kisiwani humo Zanzibar. Karibu sana Profesa. Kwa Marekani kujitoa kwenye makubaliano ya Paris, kuna hasara gani kwenye masuala ya mazingira duniani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza Marekani na nchi nyingine za Ulaya au nchi ambazo zina viwanda zina wajibu wa kutekeleza makubaliano yaliyokubaliana nayo Paris ya 2015. Wana wajibu kwa sababu wao ndio wanaochafua mazingira.
Na pindipo ataamua kujitoa itakuwa ni hasara. Mfano Marekani, wao waliweka ahadi ya kupunguza kuzalisha hewa chafu kutoka asilimia 26 mpaka asilimia 28 kwa mwaka 2025, ukichukua level ya 2005. Huu ni wajibu wao, na kwa sasa wanachangia fedha nyingi ambazo karibu ni asilimia 20 kwa Umoja wa Mataifa katika kitengo cha climate change au tabia nchi. Kwa hiyo kama wataamua kukata itakuwa ni hasara hasa kwa nchi zinazoendelea. Wamekusudia kukata kutoka dola milioni 6 mpaka dola milioni 4. Hiyo itakuwa karibu ni asilimia 20 na itakuwa ni hasara kubwa kwa nchi hasa zinazoendelea.
Profesa, tukizungumzia sasa Umoja wa Mataifa, maanake Marekani ni nchi moja, Umoja wa Mataifa nayo ni hivyo. Katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, mchango wa Marekani utakuwaje sasa? Maanake ikijitoa na Umoja wa Mataifa imejitoa au inakuwa vipi?
Sidhani kwamba watajitoa moja kwa moja. Walisema watapunguza mchango kutoka dola milioni 6 mpaka dola milioni 4.3, ambayo ni bajeti kubwa, kwa sababu hiyo ni karibu asilimia 20 ambayo itakuwa na athari kubwa kwa Umoja wa Mataifa peke yake, ambayo zinatumika katika nchi zinazoendelea hasa katika kuhimili vishindo vya tabia nchi na athari zake katika nchi zao.
Tukizungumzia bara la Afrika, zitapata faida gani kwa Marekani kusalia katika mpango huu? Kama ulivyosema awali, nchi nyingi ambazo zinachafua hiyo hali ya hewa bila shaka hazipo sana Afrika.
Ukitilia maanani kwa nchi ambazo zinazoendelea ndio zenye viwanda na zinatoa gesi nyingi zaidi ya asilimia 95 ukiunganisha Marekani, Ulaya, ukitia na India pamoja na China. Pamoja na kuchangia katika Umoja wa Mataifa, Marekani kuna dola milioni 3 walizoahidi kuchangia katika Green Climate Fund. Hii ni instrument, international instrument ambayo inasaidia nchi ambazo zinaendelea katika masuala ya tabia nchi, na wameahidi au wanakusudia kupunguza dola bilioni 2, watabakia dola bilioni 1 ambazo
Profesa Mohamed, na kukatisha hapo, samahani, kwa kifupi tu, kuna wanaodhani mabadiliko haya ya hali ya hewa ni swala tu la wanasayansi kujipatia fedha zaidi, labda hata hali yenyewe sio mbaya kihivyo. Nini mtazamo wako?
hapana. Zamani zilipoanza hizi nadharia za tabia nchi, watu walikuwa wanafikiria ni nadharia za wanasayansi, lakini sasa hivi ni wazi, hata watu walioko vijijini, walioko Afrika, walioko Asia, wote wanakubaliana kuwa tabia nchi ina athari katika maisha yao ya kawaida, kuanzia chakula, ukija kilimo, katika mambo nishati mbadala na vitu vingine vyote. Sasa hivi kila mtu anahisi jinsi gani tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi yalivyokuwa na athari hasa katika maisha ya kawaida ya wananchi.
Shukran sana. Huyo ni Profesa Mohamed Ali Sheikh akiwa kisiwani Zanzibar. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma anakabiliwa na uchunguzi mwingine baada ya kufichuka taarifa za barua pepe zinazodaiwa zina habari kuhusu kashfa za ufisadi baina yake na familia ya Gupta, wafanyabiashara maarufu nchini humo. Barua pepe hizo zilizochapishwa katika magazeti ya Afrika Kusini zimeonyesha kwamba familia ya Gupta imepokea malipo ya dola zaidi ya milioni 4 katika makubaliano ya kununua treni kwa ajili ya kampuni ya taifa ya reli. Waziri wa sheria wa Ufaransa Francois Bayrou amesema atawapiga marufuku wabunge kuajiri familia zao katika juhudi ya kurejesha maadili katika sekta ya umma. Amesema ikiwa wabunge watawaajiri ndugu kutoka familia za wenzao, basi lazima waorodheshwe kwenye daftari la maslahi. Shirika la Msalaba Mwekundu linachunguza vifo vya zaidi ya wahamiaji wa Afrika 40 ambao imearifiwa kuwa wamekufa baada ya lori lao kuharibika katika jangwa la Sahara. Wahamiaji kadhaa walionusurika waliwasili katika kijiji cha mbali kabisa kaskazini mwa Niger na kuhadithia jinsi wenzao, wengi wao kutoka Ghana na Nigeria, walivyofariki dunia kutokana na kiu cha maji. Inaarifiwa kuwa watu hao walikuwa wakijaribu kufika Ulaya kwa kupitia Libya.
Kukithiri kwa mapigano nchini Libya tangu aondolewe rais wao Muammar Gaddafi miaka 6 iliyopita kumesababisha nchi hiyo kuwa taifa lililoshindikana. Hii imesababisha nchi hiyo kuwa eneo la kuwazoa wapiganaji wenye itikadi kali. Na hii imetumiwa vibaya na wapiganaji wanaojiita Islamic State kuwavuta vijana kujiunga nao kama vile mshambuliaji wa Manchester Salman Abeid. BBC imezungumza na mmoja wa rafiki wa zamani wa Abeid ambaye pia ametokea Manchester japo amehamia nchini Libya kupigana na IS. Tunatahadharisha kuwa baadhi ya picha hizi ni za kutisha. Dayo Yusuf anaarifu.
Kwa miaka mingi sasa, Libya imekuwa ikijilipua vipande vipande, na kwa kuwa imepuuzwa sana, linaonekana kuwa tatizo la mbali, lakini tumehusishwa katika vita hivi kuliko tunavyotambua. Video hizi za nyumbani zimetoka Benghazi, kutoka kwa kikundi kimoja, Libyan National Army. Japo ni vita vya nje, mpiganaji huyu ametoka Manchester. Vijana kutoka Holsed wamekuwa wanajeshi wa Libya. Muhammad Al-Sharif amechukua silaha kukabiliana na wapiganaji wa Kiislamu, wakiwemo wale wanaojiita Islamic State. Aliondoka Manchester mwaka 2011 na hakurudi tena.
People at that time,
Watu wakati huo waliotaka kuja waliweza kuja. Umekuja tu, unanunua tikiti ya ndege kwenda Tunisia au Misri, kisha unakodisha teksi kuingia Libya. Na ukishaingia Libya, wanakutambua kama mmoja wao. Bas, hakuna anayekuuliza zaidi. Ni nyumbani kwenu.
Na hapa ndio nyumbani sasa. Dawa za kulevya zipo kwa wingi, kuvunja upweke na majeraha ya vijana hawa wapiganaji. Katika sintofahamu hii, Islamic State wanasubiri fursa mwafaka kuwateua vijana.
make sure they don't go to that.
Ni kuhakikisha hawafuati mkondo huo. Unaelewa, ukiwaacha wafanye wapendavyo, ujue kuna watu wanaotafuta vijana wadogo wa kujilipua na kufanya mambo mengine kama hayo, na watawapata, watawashawishi na kulazimisha kufanya vitu vingi.
Yeah, that's.
Bila shaka huyu ni Salman. Ndiye yeye.
Alikuwa wakati mmoja rafiki wa karibu na mshambuliaji wa Manchester Salman Abedi, lakini walichagua pande tofauti katika vita vya Libya. Hawajaonana kwa zaidi ya miaka 5. Vita vimewabadilisha vijana hawa wawili.
I've been in.
Nimekuwa vitani kwa zaidi ya miaka 3. Nimeona damu nyingi sana. Siwezi kujilipua.
Lakini maisha hapa yamepinda sana. Muhammad ameonyeshwa katika video akishambulia bila huruma maiti za wapiganaji wa IS. Uliweka picha katika Instagram. Tueleze nini kilitokea? Mbona ulipiga risasi maiti hizo?
It is wrong. It is.
Wajua, nikuelezeje sasa? Najuta kwa nilichofanya, lakini walistahili kufa pia. Walistahili kufa kwa sababu waliua watu wengi sana.
Safari kuja hapa kutoka Manchester ilikuwa haraka na rahisi. Dunia hizi mbili zimepishana. Muhammad alikaa nchini Libya, lakini Salman Abedi alikuja na uhasama wake Manchester. Ni wazi ghasia za Libya zimeshindwa kudhibitiwa. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amerai serikali zingine zote kubakia kwenye makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Hali ya atiati nchini Libya imesababisha nchi hiyo kuwa eneo la kuwazoa wapiganaji wenye itikadi kali, na hii imetumiwa vibaya na wapiganaji wanaojiita Islamic State. Meya wa mji wa Cape Town nchini Afrika Kusini ameonya kuwa hali ya uhaba wa maji unaoshuhudiwa kwa sasa huenda ikaendelea kwa muda mrefu, kwani eneo hilo linakumbwa na ukame mbaya zaidi katika karne moja. Mji huo umezindua mpango mpya wa kukabiliana na uhaba huo wa maji. Beryl Wambani anaripoti.
Foleni ndefu na chupa tupu, taswira ya hali ilivyo mjini Cape Town. Wakazi wamefika katika chemichemi ya maji mjini ili kutafuta maji. Cape Town husifika kwa utalii nchini Afrika Kusini, lakini sasa inakabiliwa na ukame mbaya zaidi tangu mwaka wa 1904.
10% pekee ya maji yanayoweza kutumika yamesalia katika bwawa la The Waterkloof ambalo ni chanzo kikuu cha maji mjini Cape Town.
Nimefanya kazi hapa kwa miaka 20 na sijawahi kuona viwango vya maji vikiwa chini kama hivi.
Mji wa Cape Town sasa umetoa masharti makali. Wakazi wanaweza kutumia lita 100 ya maji kwa siku pekee, lakini kwa matumizi muhimu ya kunywa, kupika na kusafisha.
We're just relying on a miracle at the moment.
Tunategemea muujiza tu kwa sasa.
There's no sign of rain coming, so we've got to pray.
Hakuna dalili ya mvua, hivyo basi lazima tuombe.
Wataalam kutoka chuo kikuu cha Cape Town wameonya kuwa kumekuwa na misimu mitatu mfululizo yenye kiwango kidogo cha mvua. Japokuwa mvua katika msimu wa joto ulisaidia eneo la kusini mwa Afrika baada ya kukumbwa na ukame ulioletwa na El Nino, Cape Town hupata mvua wakati wa majira ya baridi. Lakini wanasayansi wanasema kuwa hili si tegemeo kuwa kutakuwa na mvua ya kutosha.
It takes a good 3 years to fill a dam to overflowing, especially the big dams.
Chukua muda wa miaka 3 ili maji kujaa kwenye bwawa, na huenda mabwawa yetu hayatajaa.
Unlikely that our dams will fill. Best case scenario is they get to 60, 70%.
Pengine maji yatafikia 60% au 70%, na hata tukipata hiyo 60% au 70%, inamaanisha mwakani tutakabiliwa na uhaba wa maji tena.
More than that, we'll be very, very lucky. But even if we get to 60 to 70%, that leaves us in more or less the same position we are this time next year.
Meya wa mji wa Cape Town amesema ikiwa hali itasalia ilivyo, basi watatafuta vyanzo mbadala vya maji kama kutumia maji yanayopita chini ya ardhi, kuchakata maji machafu na hata kusafisha maji. Lakini utabiri kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa kunaashiria kuwa suala la uhaba wa maji utauandama mji wa Cape Town kwa muda. Beryl Ambani, BBC.
Mziki ni silaha yangu ndilo jina lililopewa albamu ya bendi ya miondoko ya reggae Afro Fiesta. Bendi hiyo inajumuisha wanamuziki wawili kutoka Kongo, Mermans Mosengo na Jason Tamba, ambao wanaishi nchini Afrika Kusini. BBC imekutana nao mjini Cape Town walipokuwa wanajiandaa kuanza ziara yao ya Marekani mwezi huu kwa jina Mageuzi kupitia mziki, na tumewauliza juu ya mziki wao unaotazamiwa kuwa na siasa zaidi.
Music is my ammunition. I fire down Babylon.
Yeah, Afro Fiesta is
Afro Fiesta kama jina lenyewe linavyoashiria ni hafla ya Kiafrika. Yaani tunacheza muziki katika hafla zote kwa namna ya Kiafrika.
the music from a lot of pain.
Muziki wetu unatokana na machungu mengi, lakini tunageuza uchungu huo kuwa furaha tunapouweka katika muziki. Kisha tunajieleza tunavyojua bora zaidi.
In the album,
Katika albamu hii tunaangazia masaibu yetu kama vile uongozi mbaya wa muda mrefu. Kisha tunawasifia mashujaa wetu kama vile Patrice Lumumba, Tata Kimbangu miongoni mwa waliopigania uhuru wetu, lakini baadhi ya Wakongomani hawa wafahamu. Kwa hiyo tunahakikisha kila mtu anawafahamu ama kusoma juu yao.
as a musician,
Kwa kuwa kuna matatizo mengi kama wanamuziki, jukumu lako ni kuwatia watu moyo ili wawe na matumaini ya Kongo bora zaidi. Hata kama si leo, tunao watoto na wajukuu zetu siku zijazo. Yaani kila wakati tufikirie juu ya Kongo bora, na kuimarisha Kongo ni kubadilisha kila kitu kilicho kibovu ndani ya Kongo.
everything that's going on in the Congo. Playing for Change is the
Muziki unafungua akili kisiasa, maana tunaamini sisi wanamuziki tunaofungua hilo.
universal language. We believe music.
Muziki unaeleweka katika lugha zote na umefanikiwa kila mahali.
We build music schools around the world to teach.
Tujenge shule kila mahali za kufundisha watu muziki bila malipo. Huenda kesho wakawa wasanii wakubwa kama wale tuwajuao.
Baadaye kidogo katika matangazo haya nitakuletea taarifa za michezo ambapo wingu la ubaguzi wa rangi la gubika fainali za mpira wa kikapu za NBA nchini Marekani. Tutasikia kutoka kwa nyota huyu ambaye nyumba yake imechorwa kwa maneno ya dhihaka. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Diego Simeone na klabu yake Atletico Madrid hawataweza kusajili wachezaji wapya katika dirisha lijalo la usajili kutokana na mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS kushikilia hukumu iliyotolewa na FIFA. Atletico walifungiwa mwaka 2016 kwa kukiuka kanuni za usajili kwa kusajili vijana wadogo mno. Taarifa iliyotolewa na klabu hiyo ya Madrid imesema hukumu hii siyo haki na itaathiri sana timu hiyo. Mwezi Disemba, adhabu kama hiyo kwa Real Ilipunguzwa baada ya kutaka kukata rufaa. CAS hata hivyo imepunguza faini ya pound 700,000 hadi 400,000 kwa Atletico. Atletico wataruhusiwa kuanza kusajili Januari mosi mwaka 2018. Wakati huo huo, Manchester United wametuliza azma yao ya kutaka kumsajili mchezaji huyu wa Atletico Madrid Antoine Griezmann. United walikuwa wakifikiria kutaka kumsajili mshambuliaji huyu kwa pound milioni 87. Hata hivyo, vyanzo karibu na Old Trafford vimesema Griezmann siyo kipaumbele tena. Manchester City wamefika makubaliano na Benfica ya kumsajili kipa Ederson Moraes kwa pound milioni 35. Kipa huyu mwenye umri wa miaka 23 alianza kucheza katika kikosi cha kwanza mwaka jana tu na kucheza mechi 37. Meneja wa Man City Pep Guardiola amekuwa akimfuatilia mchezaji huyu kwa muda na tayari amemruhusu kipa wa zamani Willy Caballero kuondoka siku ya Ijumaa. Na habari ambazo zimetufikia muda mfupi uliopita zinasema kiungo wa Manchester City Yaya Toure amesaini mkataba mpya mwaka mmoja kusalia Etihad. Mapema mwanzo wa msimu Toure aliachwa katika kikosi cha klabu bingwa Ulaya na Pep Guardiola kutokana na mzozo kati yake na wakala wa mchezaji huyo. Mchezaji nyota wa mpira wa kikapu nchini Marekani LeBron James amezungumzia sakata la ubaguzi wa rangi baada ya neno la kudhihaki watu weusi kuandikwa kwenye nyumba yake mjini LA. Maandishi hayo yaliandikwa kwa rangi ya kopo ya kupuliza yalionekana mapema siku ya Jumatano katika nyumba yake hii. Maandishi hayo sasa yamefutwa. LeBron James amesema hata uwe maarufu kiasi gani au uwe na fedha kiasi gani, kuwa Marekani mweusi ni kazi ngumu. James ambaye anaichezea Cleveland Cavaliers alikuwa akizungumza kabla ya mchezo wa fainali dhidi ya Golden State Warriors.
But it just goes to show that that racism will always be a part of the world, a part of America.
Hii inaonyesha kuwa ubaguzi wa rangi utabakia kuwa sehemu ya dunia, sehemu ya Marekani.
And
Na chuki Marekani, hasa kwa Wamarekani weusi, ipo kila siku.
hate, in America, especially for African American,
Na hata kama watu wanaficha jambo hilo kila wakati, hata kama watu wanaficha nyuso zao kila wakati, na watasema mambo kuhusu wewe, na wakikuona wanatabasamu, hali hii ipo kila siku.
is living every day. And even though that it's concealed most of the time, people hide their faces and will say things about you. And
Mcheza tenis namba 1 duniani Andy Murray aliyechapwa seti ya kwanza ameibuka na kumshinda Martin Klizan katika raundi ya pili ya michuano ya French Open. Murray ameshinda kwa seti 6-7, 6-2, 6-2, 7-6 na sasa atakutana na Juan Martin del Potro wa Argentina. Huu ni ushindi wa 18 kwa Murray katika msimu ambao amekuwa akisumbuliwa na kuumwa na majeraha. Del Potro ambaye naye amekuwa akisumbuliwa na majeraha ameweza kupenya baada ya mpinzani wake Nicolas Almagro kujitoa. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Haji Rajab anasema maji, ile taarifa yetu kuhusiana na ukosefu wa maji. Maji sio tatizo, shida ipo kwenye miundombinu ya kuyafikisha kwa watu. Angalia mto Rufiji mpaka leo unazalisha mamba tu, maji yake hayajatumika kwa manufaa ya binadamu. Na hapa basi nina Twitter yake Isaya Keliwa anasema wafugaji na wakulima ndio wanapata shida kubwa kuihudumia mifugo na kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. Tujipange. Na Zuberi Magwe anasema tatizo la uhaba maji lipo hasa katika maeneo vijijini. Wanawake wanatembea zaidi ya saa 4 kutafuta maji na maji yenyewe siyo safi wala salama. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.